Mara ya mwisho nilimchukua Devi Club na kumfikisha hapa nyumbani, na kesho yake nikatoka naye kupeleka kazini. Kwa hiyo bado nipo kwenye question mark, sielewi kuhusiana na issue ya mawe.
Okay.
Swali kwako. Hivi Devi, mke wako Kibibi anafanyaga kazi gani? Oh, namaanisha kwamba ana biashara ngapi huyo?
Wallahi nakwambia ukirudia tena na kufukuza kazi sijiulizi mara mbili. Na niko serious. Baby tangulia nakuja. Happy. Lete maji ya kunywa. Unaenda wapi? Njoo. Nisikilizeni. Mmefanya kazi nzuri sana, nataka kuwapa pongezi.
Na kama moto utawaka, mzima moto yupo hapa Tesa. Nipo kwa ajili yenu. Kazi njema, harusi njema. Au Zawadi.
Sikiliza nakwambia, itakuwa vita ya ukoo unaoitafuta.
Subutu! Na kumbe unasubiri nini? Vita ya ukoo? Labda uianzishe niione.
Wewe unasema nini wewe?
Ah, kumbe na maneno usikii na ndio maana mumeo kakuacha.
Aha, kumbe wewe.
Usinilazimishe. Kabla hujafanya nini? Haujanimaliza? Ama unakusudia kuniroga? Doris, utaniambia ukweli wote au la?
Yakubu, unaniumiza, niache.
Utaniambia au la? Doris!
Kwa nini Devi na Roy amniachini kamfunza adabu?
Haina haja baba, haina haja. Kwa nini ufanye hivyo?
Alafu mimi nasema hivi kitu kimoja. Mtoeni sasa hivi mundani. Naomba mumtoe sija kanivurugia biashara yangu. Devi, naomba mtoe huyu mwendazimu.
Unaona biashara yako bora kuliko maisha yangu mimi. Wewe unavyonivurugia maisha yangu na mke wangu.
Kwani hebu subirini kwanza. Kwani tatizo ni nini hapa?
Tatizo? Muulize mama yako. Kamchukua yule Nicole. Kamleta kule Uswazi kwa ajili ya kuja kunichunguza na kuniharibia maisha yangu mimi na mke wangu Devi, mke wangu Sidi. Ndio wewe.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabuba.